Katika table letu ambalo linahifadhi records, tunahitaji kuwa na kitu ambacho kitakuwa ni unique, lakini pia lazima kiwe kimejazwa, na kitu hicho kitaweza kutusaidia hata ikiwa tunahitaji kuweza kureference katika data ile pale, ama kuweza kuhitaji information zote ambazo zinahusiana na hicho kitu kimoja. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na primary key constraint katika MySQL database. Primary key constraint hii ni key ambayo ina sheria zake kadhaa wa kadhaa, lakini miongoni mwazo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza kabisa kwamba lazima katika hiyo column ambayo utaiweka primary key lazima zitakuwa ni unique, kwa maana ya kwamba hazifanani. Hata kama ikiwa record imeingizwa ikawa ina ID ya namba 1, utakapo delete basi hakuna record nyingine ya aina yoyote ambayo itakuja kupewa record namba 1 kutokana na kwamba ni unique. Lakini pia ni not null, kwa maana ya kwamba haiwezi kuwa empty, lazima iwe filled, lazima ijazwe. Sheria namba 2 inasema kwamba table nzima inakuwa na primary key moja peke yake, kwa maana hatuwezi kuwa na primary key mbili au zaidi katika table. Ili kuwa kuna vitu kama hivyo, kuna kitu kinachojulikana kama ni foreign key ambacho tutakuja kukisoma katika lesson zinazofuatia. Kwa hivyo kwa sasa hivi endelea kufahamu ya kwamba primary key katika table inakuwa ni moja tu. Lakini vile vile primary key inatumika kama ni unique identifier katika table. Ikiwa kama tunahitaji kuweza kupata transaction ama rekodi zozote, basi primary key ndio ambayo itatuwezesha sisi kuweza kuzipata zile information zote. Kwa mfano, tukiangalia katika description ya table zetu, tuangalie katika table zetu kwanza ambazo tumezitengeneza katika lessons zilizopita, tunaweza tukawa tuna table, let's say description orders. Katika table letu la orders, tuna user ID pale ambapo mwanzoni hapo wakati tunaingiza data ilikuwa tunaingiza manual. Mfano tukiangalia like everything from orders, hakuna data aina yoyote kwa sasa hivi. Nadhani katika lessons zilizopita itakuwa tulizidelete. Kwa hivyo tunahitaji ile order ID iwe ni primary key, iwe ni unique ID ambayo hakutakuwa na record nyingine ambayo itakuwa inafanana na ile pale. Kwa hivyo ili kuweza kufanya hivyo, tuna namna mbili za kuweza kuingiza primary key. Namna ya kwanza ni kuweza kuingiza primary key ama kudefine primary key wakati tuna create table letu. Kwa mfano, hapo create table students, then tutaipa pengine ID ambayo itakuwa ni integers, then tutaandika primary key. Tukaingiza name ambayo nayo itakuwa ni varchar 250, then nitafunga. Kufanya hapo maana yake itakuwa ni successful. Tukiangalia description ya students, tayari katika key zetu hapa ya column yetu ya ID ina primary key, kwa maana hii itakuwa ni unique. As long as imekuwa na record pengine namba 1, basi always haiwezi kubadilika, na record hii namba 1 itatumika kuweza ku access information zingine kama name. Kwa maana hiyo, ikiwa kama tutaingiza katika table letu hili la orders, tukitaka search kwa kutumia record yetu ya primary key, kwa mfano ni 1, basi tutaweza kupata information zote hizi nyingine kama vile name, email pamoja na phone number. Hiyo ni njia ya kwanza kuweza kuingiza primary key katika table. Njia ya pili ni kuweza kuingiza katika table ambalo tayari lipo kama hili hapa la orders. Hapa tuli create table mpya, tukaona namna gani tunaweza tukaspecify primary key. Lakini ikiwa table tayari lipo, tuna namna ambayo tunaweza tukaingiza primary key yetu. Ili tuweze kuingiza, tutaandika alter table, table letu linaitwa orders, then Tunamwambia add constraint ambayo constraint yenyewe ni primary key. Then hiyo primary key tuingize katika sehemu gani? Tuingize katika order_ID. Then tutakapofunga query yetu imekuwa successful. Tukiangalia sasa hivi, hapa awali katika description yetu ya order ID katika table la orders hatukuwa na key ya aina yoyote ambayo iko active. Sasa hivi tukiangalia description ya orders, tayari tuna primary key ipo katika table letu, katika column letu la order ID katika table la orders. Na hizo ndio namna mbili za kuweza kuingiza primary key ikiwa kama una create table au ikiwa table lako tayari lipo.